Ambapo Urusi na China zimetumia hii leo kura zao za turufu kuipinga rasimu ya azimio lililopendekezwa na Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu usitishaji wa mapigano huko Gaza. Ufaransa imesema itachukua hatamu na kuandaa rasimu nyingine kama hiyo. Bakari Ubena na mengi zaidi.
Urusi na China zilitumia kura zao za turufu kuipinga rasimu ya azimio hilo la Marekani, huku Algeria ikipiga kura ya kuipinga na nchi ya Guyana ikijizuia. Wanachama wengine 11 wa Baraza la Usalama walipiga kura ya ndio, wakiwemo wanachama wa kudumu wa Ufaransa na Uingereza. Urusi imeituhumu Marekani kwa kuandaa kile ilichokiita kuwa ni maonyesho ya kinafiki. Balozi wa Urusi Vasili Nebenzia amesema kuwa Marekani haifanyi chochote kuishinikiza Israel kuachana na vita na kusema Washington inathubutu kuzungumzia suala la usitishwaji vita wakati Gaza inaendelea kufutwa kabisa kwenye uso wa dunia. Urusi imeendelea kwamba azimio hilo litaihakikishia Israel kwamba haitowajibishwa kwa kuwa hata uhalifu wake haujatathminiwa katika pendekezo hilo la Marekani. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amelaani kura hizo za turufu za Urusi na China na kusema mataifa hayo hayakuwa na nia ya kuipigia kura azimio ambalo limependekezwa na Marekani. Hayo yakijiri, Israel imetangaza hii leo kunyakua karibu hekta 800 ambazo ni sawa na ekari 1977 za ardhi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, jambo ambalo wanaharakati wamelitaja kuwa hatua kubwa zaidi na ya aina yake katika miongo kadhaa. Hatua hiyo ya Israel ilitangazwa na waziri wake wa fedha Bezalel Smotrich ambaye amesema eneo hilo lililonyakuliwa huko kaskazini mwa bonde la Jordan sasa ni ardhi ya serikali. Israel ilinyakua maeneo ya Ukingo wa Magharibi, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza katika vita kati ya mataifa ya Kiarabu na Israel vya mwaka 1967. Kuweka maeneo ya makazi katika ardhi ya Wapalestina ni kosa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, lakini licha ya shinikizo la kimataifa, Israel imejenga majumba ya makazi wanakoishi Waisraeli wapatao 490,000 katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Umoja wa Mataifa uliripoti kuongezeka kwa kasi kwa ujenzi wa makazi haramu eneo hilo tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza, na kusema hatua hiyo inaondoa uwezekano wowote wa kuwa na taifa huru la Palestina. Katika ibada ya Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mohamed Abu El Aiz ni Mpalestina anayeishi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na amesema kwa masikitiko,
نحن نعيش في رمضان متميز، رمضان حزين، رمضان مؤلم علينا وعلى الأمة الإسلامية والعربية.
Tunashuhudia Ramadhani ya aina yake yenye huzuni na maumivu kwetu na kwa mataifa ya Kiislamu na Kiarabu. Ingawa niko umbali wa mita kadhaa kutoka msikiti wa Al-Aqsa, kwa muda wa miezi 6 nimezuiliwa kuingia.
وبعد التنسيق والحصول على تصريح استطعت الدخول، على الرغم من أنني أشاهد من بيتي قبة الصخرة، إلا أنني منعت.
Leo baada ya uratibu na mateso makubwa nimeweza kupata kibali na kuingia. Ingawa ninauona mnara wa msikiti huo kutoka nyumbani kwangu, lakini nilizuiwa.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye yuko ziarani huko Israel kwa mazungumzo kuhusu vita vya Gaza, amesema upanuzi huo wa makazi utakwamisha mpango wa kufikia amani ya kudumu kati ya Israel na Wapalestina.
Ni mwenzangu Bakari Ubena na yale yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Tunarejea hapa Ulaya. Wakati viongozi wa Umoja wa Ulaya mwanzoni mwa wiki hii wakikubaliana kutumia mali za Urusi zilizowekewa vikwazo kuisaidia Ukraine, Urusi yenyewe imeendeleza mashambulizi yake nchini Ukraine. Hii leo imefanya mashambulizi makubwa zaidi katika eneo lenye mtambo mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme na kusababisha kukatika kwa umeme na kuwaua watu wengine watano. Suleiman Mwiru na mengi zaidi.
Taarifa iliyotolewa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imesema kuwa droni 60 zisizo na rubani na takriban maroketi 90 yametumiwa na Urusi kufanya shambulizi hilo hii leo. Mamlaka nchini Ukraine imearifu kuwa shambulio la leo ni kubwa zaidi kwa miundombinu ya nishati ya Ukraine na ni moja ya shambulio kubwa zaidi tangu kuzuka kwa vita. Mkuu wa shirika la nishati la Ukraine Volodymyr Kudrytskyi ameelezea shambulizi hilo la Urusi kwenye miundombinu ya nishati kuwa ni la makusudi, na hata msimu uliopita wa baridi Urusi ilifanya hivyo, ingawa sio kwa ukubwa kama shambulizi lililofanyika hii leo. Akizungumzia haja ya kuwepo kwa ulinzi bora wa anga kwa njia ya video kwenye mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea kusisitiza kupatiwa msaada zaidi wa silaha.
All the air defense provided to Ukraine, in particular by European countries, keep our cities and villages alive.
Ulinzi wote wa anga unaotolewa kwa Ukraine, haswa na nchi za Ulaya, huweka miji na vijiji vyetu hai.
But the existing air defense systems are not enough to protect our entire territory from Russian terror.
Lakini mifumo iliyopo ya ulinzi wa anga haitoshi kulinda eneo letu lote dhidi ya ugaidi wa Urusi. Na sio suala la kuwepo kwa mamia ya mifumo, lakini kwa idadi inayoweza kufikiwa kulinda eneo lote la Ukraine.
And it's not a matter of hundreds of systems. All the territory of Ukraine.
Pamoja na shambulio hilo kutajwa kuwa ni kubwa zaidi, bado Urusi imeahidi kuendeleza mashambulizi katika maeneo ya mipakani ya Ukraine. Mapema leo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameuonya Umoja wa Ulaya katika mipango yake ya kutumia faida ya mauzo yake ya nafaka zake zinazouzwa nje na kutumia mali za Urusi zilizowekewa vikwazo kuisaidia Ukraine. Wakati hayo yakijiri, mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya Jamhuri ya Czech, Poland, Hungary na Slovakia wamekutana hii leo mjini Prague kujadili mpango wa Czech wa kuipatia silaha Ukraine. Akiuelezea mpango huo, waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslav Sikorski, ambaye pia amehudhuria kikao hicho, alikuwa na haya ya kusema.
I'd like to end by congratulating and thanking the Czech Republic, everybody who contributed to having this excellent idea of the ammunition initiative.
Nimalizie kwa kuipongeza na kuishukuru Jamhuri ya Czech na kila mtu aliyechangia kuwa na wazo hili zuri la mpango wa risasi.
We are very happy to contribute not only financially, but to a very efficient logistical operation so that the ammunition can get to where it's needed to the front.
Tunayo furaha kubwa kuchangia sio tu kifedha, lakini kwa operesheni bora ya vifaa ili risasi ziweze kufika pale zinapohitajika. Nina furaha pia kwamba tumethibitisha yale ambayo nchi zetu zilitangaza hapo awali kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
I'm also glad that we have reaffirmed, announced at the General Assembly of the United Nations.
Itakumbukwa kuwa Ukraine imekuwa ikitoa wito wa mara kwa mara wa kupata msaada wa silaha za kisasa kutoka kwa mataifa ya Magharibi ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, tunapatikana kupitia mtandao wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili, bila kusahau kuelekea katika mtandao wetu wa YouTube. Huko pia tumekuwekea video chungu mzima. Kama umekosa taarifa ya habari za ulimwengu utazipata huko. Tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi tukituama hapo Afrika Mashariki. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amemteua mtoto wake wa kiume Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuwa kamanda mkuu wa jeshi. Uteuzi huo umezua maoni mseto, huku wengi wakiamini kuwa Museveni anamsafishia njia mtoto huyo ambaye aliwahi kutangaza kuwania urais katika uchaguzi wa 2026. Muhoozi Kainerugaba anachukua nafasi ya Jenerali Wilson Mbasu Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa biashara katika mabadiliko mapya ya baraza la mawaziri yaliyotangazwa jana jioni. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa kanda ya Maziwa Makuu Ali Mtasa. Kwanza anaelezea uteuzi huu una maana gani katika mustakabali wa taifa hilo la Afrika Mashariki.
Kumteua mwanawe kuwa mkuu wa wanajeshi au wa jeshi la Uganda ni kitu kwanza kabisa ambacho watu inafaa wakifahamu kwamba anao uwezo wa kumteua. Hiyo jambo moja. Kwa watu wengi wanafikiria anajaribu kumjenga mtoto wake baadaye kuja kumrithi. Kubwa zaidi hapa inafaa tuelewe ni kwamba Rais Museveni muda mrefu amekuwa akikanya watu wanaofikiria kwamba anamjenga mwanawe, na alikuwa akisema kwamba huyu mtoto hata hana hamu ya kupigania uwenyekiti wa kijiji, wachilia mbali urais wa taifa. Lakini leo tunaona kwamba anampanga ili apate kumrithi.
Kama mwenyewe anavyosema kwamba mwanaye hana mpango hata wa kugombea wenyekiti wa kijiji, lakini huyu Muhoozi tayari alishawahi kutangaza kuwania nafasi ya urais mwaka 2026. Je, hisia hizo hazisadifu na huu uteuzi uliofanyika sasa?
Inasadifiana sana kwa sababu anampa uwezo ambao hapo nyuma kidogo alikuwa hana wa kudhibiti majeshi yote, wana maji, wana hewa, jeshi la ardhini. Sasa yeye ndio anakulia na hii jeshi.